Habari mdau, it's me Teacher Sharak. Mambo vipi? I think uko poa na unaendelea vizuri. Okay, wadau mbalimbali wamekuwa wakinifuata kupitia mitandao yangu ya kijamii kama kawaida, na swali kubwa ambalo limekuwa likiteka hisia za wengi, wanatamani kujua kama majibu ya appeal yamekwisha toka. Kumradhi kidogo kwa sababu majibu yalitoka tangu juzi asubuhi na nilishindwa kuposti chochote kuhusiana na majibu ya appeal. Ikabidi kwanza nifuatilie kwa kina kujua kama kweli majibu yametoka ama bado. Nilichokigundua ni kwamba majibu tayari yametangazwa na baadhi ya watu wameshawekewa allocation zao kupitia bachi hiyo hiyo ya nne kwenye majibu hayo ya appeal, lakini walio wengi hawajapata taarifa yoyote. Sasa wengi wamekuwa wakipata changamoto, hawajui namna ya kuingia katika mtandao ama website ya HESLB na kuangalia majibu ya appeal yamekwenda vipi kwa upande wake, kama amepata au amekosa. Hivyo nataka nichukue jukumu hili kukuelekeza namna ya kuingia katika akaunti yako ili uweze kuangalia majibu haya ya appeal. Cha kufanya ukishaingia kwenye website, wewe nenda ukasearch website ya HESLB kama kawaida. Ukishaingia na kuweka namba yako ya siri kama kawaida, always utakutana na neno welcome to the loan application. Sasa utabofya huku pembeni, na wengi wamekuwa wakitumia njia hii ya kuingia kwenye view application status, ambapo kikawaida ukiingia kwenye view application status utakutana na lile lile neno linalosema online appeal window will be open from November 8, 2023. You are advised to read and follow instruction when the window is opened. Ujumbe huu utasomeka hapo na hautaacha kusomeka mpaka pale wao wenyewe watakapoamua. Sasa wengi wakifika hapa anahisi anachanganyikiwa kidogo. Je, amepata au amekosa? Mbona ujumbe ubaki vile vile? Sasa ujumbe huu kwanza nikwambie utatoka hapo mpaka watakapoamua wenyewe kuutoa. Wewe ili kutaka kujua kama umepangiwa ama hujapangiwa, gusa huku tulipotumia kwa appeal. Click to appeal. Ukisha click itakuletea taarifa zako zote. Sisi sio muhimu na hizo taarifa, bofya tena pembeni, utakuja moja kwa moja sehemu iliyoandikwa SIPA. Bofya kwenye SIPA alafu angalia allocation. Utachagua mwaka huu wa masomo 2023 2024, alafu una search. Ukisearch ukikutana na ujumbe kwamba loanee details for index number hiyo not found, maana yake bado hujawekewa allocation ya mkopo. Lakini kama utakuwa umewekewa, badala ya ujumbe huu itakuja taarifa inayokuonyesha kwamba kiasi chako ulichopewa ni shilingi kadhaa. Sasa nini ambacho pia nataka kuwaambia ndugu zanguni ni kwamba hizi batch huwa zinatoka mara kwa mara. Mwaka mzima unaweza kuwa na batch 8, 9, 10 mpaka 12, na unaweza usipangiwe leo alafu kwenye batch ya 4, 5 na ya 6 huko mbeleni labda ukajikuta umepangiwa. Kwa hiyo muhimu, never give up, endelea kuingia katika channel, katika website yako ili kuangalia kama kuna mabadiliko yoyote. Ikumbukwe tu kwamba wao walitenga kiasi ambacho watakitoa kwa mwaka huu, huenda kwa watu wao waliowapa tayari kiasi kimekwisha, wale wa kipaumbele wameshapewa. Na kwenye hili la appeal sasa hivi kwa kweli ni ujumbe niliopata ni wachache sana ambao wamefanikiwa kupata hii appeal, especially wale ambao wanaendelea na masomo, ambao walipata kidogo, wengi wameongezewa, lakini wale ambao hawakupata kabisa, wengi sijaona wakipewa taarifa hiyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri huku tukiomba dua.